Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Poleni sana waandishi wa habari, tumechelewa lakini katika kufanya jambo kwa usahihi. Na washukuru wote kwa kuhudhuria. Mshukuru MC, kamati nzima, management ambao tunasimamia kwa pamoja shughuli hii. Sisi HB SADC Promotion tumekuja katika mtindo wa tofauti kidogo, tumekuja katika mtindo wa kizalendo. Kwa nini tunasema kizalendo? Tunataka kuifanya boxing kuwa biashara, lakini biashara ambayo inazaa fursa zingine zilizomo ndani ya nchi yetu, na tumeona kuanza na utalii. Hii ni episode 1. Tumeanza kanda ya Ziwa. Kwa nini tumeanza kanda ya Ziwa? Boxing kanda ya Ziwa inapendwa lakini haifanyiki vilivyo. Kwa hiyo ndio maana fight hii tumeamua kuipeleka kule Mwanza ili kuweza kuhamasisha mchezo wa boxing kule, lakini watu wakajua kwamba mabingwa wa Tanzania wapo kwa sababu wanaonaga kwenye kioo tu. Kwa hiyo wakimuona champion Fadhili Majiha pale live, kesho watahamasika na wataweza kusupport ngumi, na wale ambao wanapenda kucheza wataamini kweli ngumi inalipa. HB SADC Promotion tunapatikana Mwanza, lakini tunapatikana nchi zote za SADC kwa shughuli nyingine mbalimbali. Tunadili na masuala ya mazao, tunadili na masuala ya uzalishaji, tunashirikiana na kampuni kama H-Like Kombucha, Unifat na zinginezo ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kama South Africa, Zambia, Congo, Rwanda. Hivyo tumeamua kujikita kwenye boxing kwa nguvu kweli, kwa sababu tunaamini upeperushaji wa bendera ya Tanzania sio kwa mchezo mmoja tu. Tukichukua michezo yote, tunaona boxing tunaweza kupeperusha kwa haraka sana sana. Hivyo Fadhili Majiha na mabondia wengine wote tunaamini tukishirikiana na sisi HB Boxing Promotion katika ukanda wa SADC tutakuwa lulu nchi yetu ya Tanzania. Huo ndio uzalendo. Royal Tour Boxing itakuwa na ratiba kadhaa kadhaa ili kuleta burudani kwa taifa. Kabla ya kuona ngumi sato, ngumi sangala ndani ya Mwanza na kupitia waandishi wa habari taifa zima na nchi zote zilizopo jirani, tutaingia Burigi siku ya tarehe 26. Kabla ya kwenda Burigi tunakutana siku ya tarehe 24 pale wilayani Karagwe kwa ajili ya kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kanda ya Ziwa na wengine wa kitaifa ambao watakuwa wanatoka mikoa mingine. Tunaungana pale kwa pamoja, na siku hiyo kutakuwa na fight ndogo ambao watapigana vijana wa kutoka ukanda ule wa Ziwa, manake Mwanza, Bukoba pamoja na Shinyanga. Hiyo ndo hamasa yenyewe na ndio madhumuni. Kwa wakati wanapigana pale, kwa mabondia kama wakina Stumai, Chichi Mawe, Saidi Mkola, wakiwa wanahamasisha wale vijana, vijana watapata moral zaidi, na nafikiri ni njia sahihi ya ukuzaji wa boxing kwa kushirikiana na masuala haya kama ya utalii. Kwa hiyo pale tutaondoka na kijiji chetu siku inayofuata tarehe 26 kuelekea Burigi Chato. Kwa hiyo mabondia watakula bata kule msituni, yani zoezi, alafu unamwangalia simba. Kwa hiyo naamini mabondia watakuwa na power kama simba, ile nguvu ya mamba kubirigita pale kwenye maji, kwa sababu Burigi ina ziwa moja zuri sana na inahifadhi mamba. Wale mamba wale binadamu wanakula samaki tu kule. Kwa hiyo tusiogope na tuhudhurie pamoja. Kwa ile nguvu ya mamba kwenye maji, sio kumaji. Mkoa wa Kagera ukisema maji ni shida kidogo. Kwa hiyo nguvu ya mamba mabondia wetu nafikiri wataichukua pale, na yule Mfilipino najua atagaragazwa, naamini hivyo. Kwa hiyo tukitoka Burigi asubuhi, baada ya breakfast tunapata supu ya sato na sangala fresh kabisa kutoka ziwani pale. Hatutokula swala, hairuhusiwi. Tutaingia Mwanza Kuendelea na ratiba zingine na fight yetu kuwa kabambe kabisa au muru wa burudani. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni ya HB. Tumesema hiyo ni episode 1. Tutakuwa na mapambano mengine yatakayofuata. Nafikiri mwezi wa 10 tutawaambia, 11 wa 10 tutakuwa na pambano moja kali sana. Tutawapa taarifa hizo baadaye. Lakini kwa sasa safari yetu iko hapo. Tunaomba waandishi wa habari tushirikiane pamoja, na huu ndio uzalendo. HB haijafanya selfish, yani ubinafsi wa kitu kimoja. Tufanye biashara, tupo ndani ya biashara, tumeonyesha uzalendo jinsi gani ambavyo tunaweza kushirikiana kunadi vivutio vyetu, lakini kuinua mchezo wa boxing Tanzania na hasa ukanda wa Ziwa, na baadaye tutahamia kusini, mikoa kama Songea kule Mbeya kuna mabondia wengi lakini hawezi kujulikana. Nafikiri na mabondia wetu wa Dar es Salaam wamekuwa waungwana, na niwashukuru sana commission, mwenyekiti wa mapromota Tanzania. Hawa ndio wametufanya sisi kutu inspire, kwa sababu wao wameanzisha na yale ambayo yametuvutia yametufanya leo tuweze kuingia katika huu mchezo. Kwa hiyo nashukuru kwa ujumla waandishi wa habari, namshukuru rais wetu kutufungulia Royal Tour, na sisi tunaenda kuitekeleza kwa vitendo kupitia mchezo wa boxing. Asanteni sana.